Yes, mambo vipi? Of course, star wa muziki kutoka Tanzania anaoimba mahadhi ya muziki fulani hivi wa kizazi kipya almaarufu kama Bongo Flava, anamzungumzia Chief Executive wa Konde Gang Music Worldwide, anaitwa Harmonize Rajabu, ndo jina lake ambao pia linatumika kwenye vitambulisho vyake vya taifa. Of course ndivyo hivyo ambavyo ilivyo, si ndio? So kupitia page rasmi ya Instagram ya Harmonize ameweza kushare na sisi maneno ambayo ameyazungumza before kufikisha miaka 30, ambao saa 6 usiku leo atafikisha miaka 30 Harmonize. So ameweza kushare na sisi moja kati ya maneno before kufikisha miaka 30, lakini kubwa zaidi ambayo amelizungumzia ni kuhusiana na record label yake ambayo pia ndio anaisimamia, inaitwa Konde Gang. Na kitu kingine kikubwa zaidi alichokizungumzia ni baada ya yeye kupatana na ndugu yake wa awali ambao pia alimweka kwenye lamani au alimweka kwenye platform ya Bongo Flava, tunamzungumzia Diamond Platnumz. So mashabiki wengi walikuja baada ya kuona zile video wakati wako Ikulu wote pale pamoja waka have fun and stuff like that. So watu wengine wakaja ki namna yao wakasema kwamba bana, baada ya hawa kupatana bana, hakutokuwa na utamu tena wa game, hakutokuwa na utamu wa Bongo Flava kama ambavyo tulikuwa tumezoea kuna competition. So Harmonize amekuja ameweka sawa kupitia kwenye post yake. So nikikusomea Harmonize amesema kwamba my last post before I turn to 30 years of my life, just wanna thank everyone for supporting my music. John 8 years in the game and still number one. Usitegemee kuniona nikifanya the same. Nimechagua kuyakataa mabaya na kuyaendeleza mema. Naamini sikuzaliwa kuja kushindana wala kugombana. Mapenzi ya watu wote yamefanya tuwe na number one record label Konde Gang kama YouTube na mitandao mingine inavyoonyesha. Wakati huu moyo wangu umejawa na furaha sana, najiona na namuona Konde Boy mpya mwenye miaka 30, hagombani, hana kinyongo na yeyote, anayemtanguliza Mungu. Nimeona baadhi ya watu wakisema amani itapunguza utamu wa game. Mawazo yangu yanapingana na hilo, maana chuki zimekaa miaka kibao na hatujafikia kufanya makubwa wanayofanya wenzetu Nigeria na South Africa. Ifike mara tujaribishe upendo tuone nguvu yake, na kama uamuzi huu haupendezi Mungu, basi mawazo ya wachache hao yanaweza kuwa sawa, ila kama ni jambo la kumpendeza kwa neema ya Ramadhani, you are going to see Tanzania on Billboard charts, inshallah, amen. Konde Boy, call me number one, Konde Gang and Ibram Tanzania to the world, new music tomorrow, it's my birthday. So hivyo ameweka clear and safi na mambo kama hayo. So comments zimekuwa nyingi. Mwijaku pia amekuja ametia comment yake pale akasema tajiri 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 maokoto. Mwijaku yeye siku zote ni mzee fulani hivyo maokoto tu na mambo kama hayo. So baadhi ya mashabiki wamekuja wametia comment zao hapo. So hii ameweka clear tu baada ya watu kuona kama baada ya yeye kuungana na Diamond Platnumz basi utamu wa Bongo Flava utakosa, kwa sababu ile competition ilikuwa inafanya wao wakae chini waumize vichwa namna gani ya kutengeneza. Lakini hata hilo ameweka sawa, kwa sababu Nigeria hakuna mabifu kiivo, lakini muziki wao umeenda duniani kinoma noma. South Africa the same hivyo, hakuna mabifu kama ambavyo yapo Tanzania, lakini muziki wao umeenda duniani kinoma noma. So hii ni kupitia page rasmi ya Instagram ya Harmonize, ameweza kushare na sisi ambavyo yeye alivyotaka kushare na sisi. So hizi ni updates za kiburudani zaidi. Wanaita Mr. Code 133. Hii hapa ni Kiswahili TV. Siku zote mimi nakusihi usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Big shout out to everybody ambao ame like, ame subscribe, ame share, ame comment na mambo kama hizo.